Amina. Amina.
Habari ya siku
Amina.
kuweza habari ya
Amina.
Napenda kuchukua nafasi ya utambulisho. Tunapoendelea na ibada, unaweza ukachukua mwanzo na anayetushikia somo la sadaka.
Amina.
Kwa majina naitwa Grace.
Amina.
Nasemaje?
Amina.
Namkaribisha Yesu kwa kuja. Kwa majina naitwa Penina Amani Ngani. Nasemaje?
Amina.
Nasemaje?
Amina.
Mimi niliyesimama leo kama mwenyekiti Yesu Kristo ndani ya madhabahu.
Amina.
Namkaribisha Yesu kwa ajili ya somo kuu linatoka katika kitabu Matendo 10 mstari wa 34, nayo inasema, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Nasemaje?
Amina. Amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mungu, umetulinda masaa mpaka tumefika, umetulinda, tumejifunza vizuri, naomba utulinde kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo letu la sadaka inapatikana katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, nalo linasema, leteni zaka na dhabihu ghalani, vitu chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nasemaje?
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Baba yetu, tunasema asante kwa kutulinda mpaka masaa. Tunashukuru Baba kwa wema wako na rehema zako Baba, kwa muda huu tuna muda wa matoleo Baba, tunaomba utuongoze wale ambao watakaotoa kwa masaa bado Baba wabariki, na ambao hawatatoa Baba wabariki pia, ili waweze kutoa siku nyingine. Naomba haya tunaomba tena kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Ndipo Yesu kawia neno moja kati yetu na ataisaliti. Ndipo wakatazamana na kusema, kwa kila chakula. Ndipo Yesu kaambia wote neno moja kati yetu na ataisaliti. Ndipo wakatazamana na kusema, ole wangu maskini, nalilia kanisani nakwenda natoa zaka, japo natoa sadaka nikiwa Yuda. Siku Yesu akirudi nitakuwaje? Nitawashiriki nawaambia maisha tunayoishi sikifika mwisho, hayakupeleki hata kidogo. Tubadilishe tabia, tufanane naye. Ole wangu maskini, nalilia kanisani
Ole wangu maskini najililia, kanisani ninakwenda natoa zaka, japo natoa sadaka nikiwa Yuda, siku Yesu akirudi nitakuwaje? Amina. Kila wakati, kila wakati Yesu yu nami, kila hatua yuko na mimi, iwe furaha iwe huzuni, Yesu yuko nami siku zote. Hata wazazi wakiniacha, hata marafiki wanikimbie, niwe mpweke, niwe mkiwa, Yesu yuko nami siku zote. Hata nikifa, atanifufua, yuko na mimi milele zote, iwe mchana iwe usiku, Yesu yuko nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yuko na mimi milele zote, iwe mchana iwe usiku, Yesu yuko nami siku zote. Nina yuko na mimi, ninapocheza yuko na mimi, niwe nyumbani niwe shuleni, Yesu yuko nami siku zote. Ninapolala yuko na mimi, nisafiripo yuko na mimi, niwe mjini niwe shambani, Yesu yuko nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yuko na mimi milele zote, iwe mchana iwe usiku, Yesu yuko nami siku zote. Hata nikifa atanifufua, yuko na mimi milele zote, iwe mchana iwe usiku, Yesu yuko nami siku zote. Amina.
Nasemaje?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nini kipya?
Yesu anakuja.
Yesu anakuja. Kwa majina, kabla ya kuanza somo langu, kwa majina naitwa Evans Emmanuel. Nasemaje?
Amina.
Habari kusikia kwa Mungu. Nimesimama mbele yenu kama mtumishi wa Mungu. Kwa leo nimekuja kuwahubiri. Somo langu lina kichwa kinachosema wokovu usiokuwa na mipaka. Kisa hiki kinatoka Matendo 10 mstari kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Tunazungumzia vijana wawili waitwao Petro na Kornelio.
Petro alikuwa amezoea kuhubiri habari za Mungu, lakini alikuwa anahubiri habari za Mungu kwa Wayahudi tu. Lakini Mungu alikuwa amemwandalia mpango mwingine juu yake. Siku moja mtu aitwaye Kornelio alikuwa anamwamini Mungu, lakini alikuwa anaamini sana Mungu, lakini alikuwa hamwabudu Mungu wa mbinguni, alikuwa anaabudu miungu. Siku moja akawa amepiga magoti chumbani mwake akiomba, ghafla malaika akashuka nyuma yake. Kornelio aliogopa sana, akasema, unataka nini? Yule malaika akamwambia kwa upole, kwa upole, Bwana ameyasikia maombi yako na sadaka zako. Kornelio akabaki anasikia. Yule malaika akamwambia Kornelio, wachukue vijana wako watatu watume Yafa waende kwa mtu aitwaye Simon ambaye ni Petro. Hapo hapo yule malaika akatoweka. Kornelio pale pale akatii, akawaita vijana wake watatu waende huko Yafa. Kesho yake wale vijana wake walikuja kufika Yafa, huku Petro akapanda juu ya paa ya nyumba anayoishi. Alikuwa hajala, alikuwa ana njaa sana. Akaenda kule, alikuwa anataka aombe mpaka utakapofika muda wa kula. Kornelio wakati anaomba, Petro wakati anaomba, aliona maono, akaona maono kama shuka jeupe lenye pembe nne linashuka kutoka mbinguni lililobeba wanyama wengi na ndege. Ikasikika sauti ikimwambia, chinja hawa ndege na wale. Petro akashangaa sana na akasema, siwezi kuchinja wanyama najisi na nikawala. Sauti ikasikika kwa mara ya pili ikamwambia, usiseme kitu alichokitakasa Bwana wako ni najisi. Petro alichanganyikiwa sana, akabaki amekaa pale anawaza. Roho Mungu akamshika moyoni mwake akamwambia, nenda nje, kuna watu wanakubidi, nimewatuma mimi. Petro hapo hapo akashuka, akawa anashuka kwenye paa sehemu aliyokuwepo, anashuka chini akiwa anaendea wale au wajumbe. Alipofika kule akamwambia, ndio mimi mnayenitafuta. Wale akakubali. Petro akawapokea wale wajumbe. Kesho yake wakaanza safari, Petro na rafiki zake na wale wajumbe wakawa wanaelekea kwa Kornelio. Walipofika kule wakakuta watu wengi sana. Petro akauliza, ni nini mlichoniitia? Kornelio akaanza kusema, ilikuwa saa 9 ya mchana kama saa hii, nilikuwepo nikiomba, nikaona maono kama akaja malaika akaniambia, wachukue vijana wako watatu watume Yafa waende kwa Simoni ambaye ni Petro, wakamuita nje aje kumtembelea. Petro akakubali, akaanza kuwahubiria pale, akawa anahubiria na anahubiria pale. Roho Mtakatifu akawashukia wale watu. Kornelio na familia yake wakabatizwa na wale rafiki zake wakabatizwa. Petro aliendelea kuhubiri. Baada ya kumaliza akasema, nimejifunza kitu, Mungu hachagui mtu yoyote wala kabila wala taifa wala lugha yoyote. Mambo ya makuu ya kuweza na mwangalia Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu anayeabudu miungu, lakini alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Tunajifunza leo sisi hapa tunakuja kanisani, tunafanya ibada tu, lakini hatuamini Mungu. Tunasema Mungu hawezi kunisaidia kama kulima shambani. Mpunga kidogo, na kusema Mungu hawezi kunisaidia kitu. Wala tunaenda hata kwa waganga. Lakini kwa mtu aitwaye Petro. Petro alikuwa Myahudi anayemwabudu Mungu wa kweli, lakini alikuwa anawabagua watu kwa kuwapa ujumbe wa Mungu. Naona Petro alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli, alikuwa anamwamini, lakini alikuwa ameweka mpaka na watu ambao sio Wayahudi. Sisi hapa tunajifundisha hivi, tusiwe na bagua watu, tusiwe na bagua watu wala mtu yoyote awe mgonjwa wala sijui nani, mtu yoyote yule.
ya kuambiwa na Mungu akaanza kuwahutubia watu wote. Unaona? Kwa mfano ulimwacha leo mgomvi hapo, unasema siwezi nikasaidia mtu mimi mgomvi. Unaenda kanisani. Ulimwacha mtu mchawi, unasema yule mchawi hairuhusiwi kumhubiria. Lakini kumbe ukienda kumhubiria yule mchawi aliyokudhani, unaweza akamuokoa na akaweza kufanya ibada. Leo najifunza hivyo, lakini napenda kutoa ambao walioko nyuma na kwa maisha yake yote aliyokuwa na watu nyuma, akasema wale hawezi kufanya kitu chochote katika maisha yao, napenda waweze kusimama pamoja nami. Kuimba wimbo namba 100. 100.
Andika maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wote, wageuke waingie, waingie wote katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Naomba kama kuna mapungufu naweza kufanya hapo, naomba kunisamehe. Naomba kuwasamehe hata watu walioko hapa kama walikuwa wametenda kwa makosa au hapa pamoja kufanya makosa. Naomba kuwasamehe. Naomba bariki ambao waliweza kusikia ujumbe. Naomba hata hapo walioko waliweza kusikia, naomba waweze kuwasambazia watu wengine. Kwa maana nakushukuru.
Amina. Nasemaje? Amina.
Amina.
Wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno. Kila siku